Leo ni cha kisheria na ni cha taratibu ambacho sasa kinapeleka kutungwa kwa kanuni za kuruhusu sekta binafsi au wadau mbalimbali kutumia miundombinu ya reli ya TRC ambayo baadaye itanufaisha uchumi wa nchi. Kwa hiyo ni hatua ya kikanuni na ya kisheria kabisa ambayo ndio ina legitimize hizo kanuni ambazo sisi wenyewe tutazitunga. Kwa hiyo ni process ya kuzi-own, ni mchakato wa kuzi-own. Kwa hiyo tuko kwenye taratibu ya kisheria ambapo kifungu cha 65 cha sheria ya reli sura namba 150 ambayo imempa Mheshimiwa Waziri mwenye dhamana kutunga kanuni hizi kwenye sheria hii ambayo tumefanyia marekebisho mwaka 2023, basi atunge kanuni ambapo sheria zile ziliruhusu open access. Lakini katika kuruhusiwa open access lazima kuwe kuna taratibu, ndio maana kanuni zinatungwa. Kwa hiyo wote tunafahamu tuko kwenye sheria. Lakini dhumuni ni nini kwetu sisi serikali la kuwa na open access? Kwanza ni kuongeza ufanisi wa miundombinu yetu. Wote tunafahamu kuwa miundombinu yetu aidha hatuitumii ipasavyo au kama hatuitumii ipasavyo, pia kuna watu ambao wanatamani nao washiriki katika kutoa huduma katika miundombinu yetu ya reli. Kwa hiyo ndio dhima ya serikali, tukaona sasa tubadili sheria tuweze kuweka hiyo open access ili wadau mbalimbali wa nchi yetu hususan sekta binafsi waweze kushiriki kutoa huduma, ambapo faida itakuwa pande zote mbili, kwa mwananchi na serikali. Na hii inaenda sambamba na azma ya Mheshimiwa Rais mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan, ambapo amefungua milango kwa sekta binafsi katika kuchangia uchumi wa nchi yetu. Kwa hiyo huu ni ushuhuda, na ndio maana tukaenda tukasema hapana, TRC asiwe operator mwenyewe, turuhusu wadau mbalimbali nao waweze kushiriki katika kutoa huduma hiyo. Kwa hiyo katika kanuni hizo ni ndicho hicho tutakachokifanya. Na tunafahamu kuwa miundombinu ya TRC hususan MGR ilisanifiwa kuhudumia takriban tani milioni 5 ya mizigo, lakini ni mwaka 2002 TRC kiasi cha juu kabisa walichofanikiwa kufikisha ni 1.6. Kwa hiyo tuna ombwe hapo karibia la tani milioni 3.4 ambazo capacity ya reli iliyosanifiwa wakati ule. Lakini tunatengeneza SGR, tunakaribia kilomita 1000, zaidi ya kilomita 1500 tunatarajia kuwa nazo kwenye SGR. Tuna MGR, tuna maboresho makubwa ambayo tunayafanya katika bandari ya Dar es Salaam. Tunaweka sekta binafsi ili mizigo iweze kuflow zaidi, watatushia mizigo zaidi, na mizigo hiyo lazima isafirishwe kwenda nchi jirani, lakini kwenda sehemu mbalimbali za Tanzania. Reli itakuwa pia mmoja wa manufaika wa maboresho hayo ya mizigo. Kwa hiyo serikali wenyewe hatutaweza, lakini pia ni fursa kwa wananchi wa Tanzania ambao wana uwezo madhubuti kushiriki katika fursa hiyo. Ndio maana tukasema sasa open access ni muhimu, lakini pia ndio njia ya kisasa za uendeshaji miundombinu ya reli. Hatufanyi Tanzania tu, Afrika Kusini wanafanya, nchi zilizoendelea, Korea wanafanya.
Kwa hiyo tunaendana na mwenendo wa utoaji huduma kwa miundombinu yetu ya reli. Lakini la kusisitiza pia zaidi ni kuwa si jambo geni kwa Tanzania kuwa na open access. TAZARA washafanya tangu mwaka 2017. TAZARA wao wamekaribisha wadau na nafikiri sasa hivi wana wadau wawili ukimwondoa yeye ambao wanafanya operations za kupitia open access. Na nikitaka kutaja tu takwimu 2019-20 kupitia open access TAZARA iliweza kusafirisha karibia takriban tani 196,000 kupitia mdau. Mwaka 2021 tani 363,000, 21-22 tani 112,000, na sasa hivi total turnover ya mizigo nafikiri nakaribia kwenye tani 400,000 kama sikosei. Imedouble ile capacity ya awali ya TAZARA. Kwa hiyo tunachotaka kusema ni kuwa wadau wakishiriki mbalimbali, uwezo wa taasisi zetu na miundombinu yetu kuhimili uwezo wa kusafirisha mizigo unaongezeka maradufu. Na ukiongezeka maradufu, biashara inakuwa maradufu, uchumi unakuwa maradufu. Lakini pia kisayansi ya kiuchumi wa nchi yetu, bandari yetu pia inanufaika. La muhimu sasa ambalo ningedhani nisisitize na kutoa maelekezo kadhaa. Moja ni kwa TRC, lazima tupate consultant kwa haraka ili atufunue macho, na najua tunajua na tunaweza tukawa katika comfort zone, lakini tumpate consultant kwa haraka ili aweze kutupa maono zaidi, tufanyaje katika mizania yetu, katika mazingira yetu, tunafanyaje, tunaendaje, fees ziwe kiasi gani. Nafahamu TRC mnafahamu, lakini ni vizuri pia kupata second opinion, sio kitu kibaya. Kwa hiyo TRC tupate huyo consultant kwa haraka, lakini LATRA pia mtahusika kutoa leseni, mtahusika kutoa miongozo. Tuanze hizo taratibu kwa haraka, sababu hao wadau sio kanuni zinapita nao wanachelewa, hatutaki kuchelewa. Kwa hiyo LATRA mwanze kuandaa hiyo miongozo, mwanze kuandaa taratibu za kupata leseni, si za kuchelewa sana, ziwe transparent, kwa sababu pia tusisahau eneo linaloenda linachachia ushindani kwa TRC. Na TRC kwa ajili nyinyi ndio mnamiliki miundombinu, lazima muwe na equal playing field. Mkijipendelea au tukijipendelea itakuwa haina maana, bora mfanye wenyewe. Dhima ya serikali itakuwa haikamiliki. Lazima kuwe kuna equal playing field, na kukiwa kuna equal playing field maana yake ni nini? Na nyinyi hamtabweteka, lazima mtaongeza spidi ya uboreshaji wa huduma. Kwa hiyo lazima tutengeneze LATRA, lazima tutengeneze equal playing field. Wewe ndio baba wao au mama yao, utakuwa una regulate, utakuwa unatoa miongozo mbalimbali, lakini na wadau hawa nao tuonyeshe ile transparency process. Sisi nia yetu mizigo isafiri, huduma za wananchi zitolewe, lakini nia yetu pia bandari yetu ifaidike na ufanisi wa miundombinu yetu. Hiyo ndio nia yetu. Sasa kama hatutaweka mizania vizuri, kama hatutaweka mazingira vizuri, basi tutakuwa hatuna maana sana. Kwa hiyo mimi niwakaribishe wadau wa sekta binafsi, niwatie comfort. This is a transparent process. Serikali tumeli own, tunataka mlifanye, ndio maana tumepitisha sheria.
Feel free to contribute popote. Wataalamu wapo wa serikalini, wataalamu wapo, wanasheria wapo wengi tu, wataalamu wa sekta ya reli wapo, tunawakaribisha sana. Lakini kwa sekta binafsi pia, serikali hatupendi, hatutaki na hatutarajii ubabaishaji. Ni sehemu ya muhimu sana ambayo tunatarajia mnapopewa jukumu lianze immediately ndani ya muda mfupi, lakini liwe la ufanisi. Hatutaki kusikia malalamiko baadaye kuwa sekta binafsi haifanyi vizuri, tunaanza kuhangaishana tena kufukuzana. Huko hatutaki kwenda. Tunapowakaribisha basi tunatarajia ufanisi bila ubabaishaji wowote. Baada ya kusema hayo, basi niseme tu kuwa majadiliano haya ya utengenezaji wa kanuni wa open access imefunguliwa rasmi. Niwatakie utekelezaji mwema, na sisi kama serikali tunasubiri kupitia Mheshimiwa Waziri hizo kanuni zipitishwe, then mambo yawe mazuri, mambo yaanze kazi. Shukrani sana.
Tumekusanyika hapa kutokana na marekebisho ya sheria ya reli sura 170 au sheria ya reli namba 10 ya mwaka 2017 ambayo imefanyiwa marekebisho kwenye bunge la mwezi Juni mwaka huu ili kuweka kipengele cha kuruhusu watoa huduma binafsi kutoa huduma za reli kwa utaratibu wa open access kwa kutumia miundombinu ya reli iliyopo. Kuna tafiti mbalimbali zilifanywa, labda naomba nitoe taarifa kupitia mradi wa Benki ya Dunia, kupitia mradi wa TIRP, kulikuwa kuna consultant ambaye tulimwajiri kama serikali akafanya study na akapendekeza kanuni hizi, lakini wadau tulikutana kwa maana ya sekta na taasisi zake ili tuweze kuziboresha zaidi na kuleta kwa wadau kwa mujibu wa sheria. Na labda tu tutakuja kufahamu kwenye presentation kwamba kuna modo mbalimbali za uendeshaji wa reli. Kuna vertical separation, vertical integration, horizontal separation ambayo yenyewe kwa namna moja nyingine inafanywa na serikali moja kwa moja. Kama sasa hivi serikali inafanya kila kitu, inajenga miundombinu ya reli na inatoa huduma za uendeshaji, hairuhusu mtu wa nje kuja kufanya operation. Lakini sasa kanuni hizi, sheria ishapita, kanuni hizi zinaweka utaratibu wa kuruhusu watu wengine kufanya operation.
Jambo hili la kanuni halikuanza leo wala jana. Ilikuwa ni katika mradi wa TIRAP 1 enzi hizo za Sumatra. Kilichokosekana ni kwamba sheria ya TRC haikutoa moja kwa moja swala la uwepo na wa hiyo open access. Lakini bunge letu nafahamu la Tanzania limefanya marekebisho ya sheria ya TRC ili bunge la juzi lilipomalizika na kufanya marekebisho ambayo sasa imewezesha serikali kuandaa kanuni ambayo itawezesha swala hili la open access. Tunaona wadau ambao tayari walikuwa wanafanya kina East African Rail Haulage Limited, ndugu yangu Amiri hapa amemtambulisha, Amini Manji, na wako wenzetu wa WFP, World Food Program, wanapeleka huduma za chakula sehemu mbalimbali. Lakini upande wa TAZARA, mgeni rasmi, pia tayari kuna hili zoezi linaendelea. Sheria ya TAZARA ya mwaka 95 imewapa wao nafasi ya kuingia katika makubaliano na watoa huduma binafsi, na jambo hili linafanyika. Sisi katika nchi yetu upande huko wa TRC bado hili jambo halikuwa likifanyika. Mgeni rasmi, tumefanya tathmini LATRA na tulileta taarifa hii wizarani na kwenye kikao cha wadau wa bandari, Port Improvement Committee, kuonyesha mizigo ambayo inaondoka bandarini na sisi kama wadhibiti kuona upande wa reli una mchango gani wa kuondoa mizigo katika bandari yetu ya Dar es Salaam. Taarifa yetu ambayo iko wizarani na wadau tuliwapatia, uwezo wa reli zetu kuondoa mizigo bandarini ni wa asilimia 1.3. Iliyobakia yote inasafirishwa na malori. Wakati ambapo serikali yetu imeweka uwekezaji mkubwa huu wa reli, ni wakati muafaka sana na sisi kwenda na kasi hii ya serikali yetu ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tuhakikishe kwamba uwekezaji na maboresho yanaendelea bandari yetu ya Dar es Salaam iweze pia kuondosha mizigo kwa haraka kwa kupitia reli yetu hii ambayo inajengwa ya kati. Kwa hiyo tunaenda na spidi hiyo, na nafasi yetu kama regulator katika, ukisoma kanuni hizi, sisi tutakuwa kati. Yule infrastructure manager ambaye ni TRC atakuwa anatoa viwango vyake na tozo ambazo atapendekeza kwa wale ambao watakuja kutoa hizi huduma katika reli atatuletea sisi. Kwa hiyo tutaziangalia namna ambavyo zinaweza kuendana na hali ya wawekezaji ili wavutiwe kuja katika nchi yetu na kuleta reli hizo na kuleta miundo nani locomotives waweze kutoa huduma katika reli yetu.